Poa. Poa. Vipi? Mbona unaenda tu, mimi nimekusemesha hapa unaenda. Poa. Wewe vipi wewe? Mbona misonyo tena? Shida nini? Mimi nakuelekeza, nataka nikupe maisha ya kweli, unaenda. Unaenda wapi sasa?
Maisha gani ambayo unataka unipe?
Maisha ya kweli, angalia kiunyamwezi hivi nimepigilia pamba. Ishiwe mshamba vipi? Au wewe wakuja nini? Wewe dada vipi wewe?
Ukiniangalia mimi nakutoka na wewe?
Ishi. Angalia wewe kwanza, angalia ulivyovaa wewe, angalia na mimi nilivyovaa. Kibalia hizi pamba za kutoka hizi mshamba nini wewe? Msikia, sikia, sikia, umesikia, umesikia, umesikia. Huu mtaa wote nishachafua, sawa? Nimeshachafua huu mtaa wote, wananijua mimi ni nani.
Mimi nanusu nini? Hebu niache.
Poa. Sikia sasa. Sikia. Ile mikwala yote mimi naomba namba.
Sikiliza mpenzi, mtaani wananijua mgumu, mimi hapa sibembelezi mtu, lakini nikikuona wewe amani yangu inarudi ghafla. Wanasema
Unajua tu wewe mwenyewe unajua.
Sina simu.
Wewe mieyusho wewe chula wapi wewe? Hauna simu tana na kale naona tambo ile hapo.
Sio simu yangu.
Kwa kama sio simu yako mimi nifanyeje?
Wewe unatakaje?
Ish. Kumbe wako unanichukulia poa eti. Unanionaga wakuja wewe dada eti. Eh? Unanichukua nigee mazingira chekechee, maana nimeshakubembeleza sana, nimechoka sasa. Kwa nigee hayo mazingira nipotee mimi. Wasikia, nakufanya kitu kibaya, umesikia? Umesikia wewe chura, nakufanya kitu kibaya. Kwa nigee hiyo. Nigee. Sikia. Sitaki nitumie nguvu, umesikia?
Wewe kaka vipi?
Nigee mazingira. Muha nini? Mbona kama vile sikia. Mchekechee, mchekechee, chekecha babu. Ishi. Oa. Mbona kama vile kutoka kwa mazingira fulani. Shamba nini?
Kaka basi sikia, sawa?
Nisikie nini?
Nipe tu simu yangu afu nikupe namba.
Ishi. Mimi nilikuwa nakubembeleza hapo na naona kama vile nyenyele.
Kaka kuna vitu vyangu vya muhimu huko kwenye simu lakini.
Vyombo vya muhimu wapi? Baba wenyewe hauna hata kitu. Wa utaishi nao.
Kaka naomba simu yangu jamani, mwizi.
Ukisikia tena unapiga kelele za mwizi utakuharibu sura hiyo. Wewe unajikuta mrembo, sijui Zuchu, sijui nani. Kuharibu utakuwa maua sama. Shamba wewe.
Wanasema msela na mapenzi, wanasema siwezi kukutunza, ila hawajui roho yangu, hawajui kinachoendelea ndani.
Yaani sijui mikosi gani.
Nikuonyeshe upendo wa kweli, usisikilize ya mtaani. Msela wako nimenaswa vibaya, nimenaswa kweli. Nipe nafasi moja tu, nimekaa peke yangu leo, moyo wangu unataka kusema, sina pesa.
Nafunga afu nimesahau kufuli ndani. Sio shoga yangu vipi nawe tena kulikoni?
Dada mimi hata sielewi.
Shida nini? Hadi kofia unatupa kulikoni?
Dada, nimekutana yani sijui ni msela, yani sijui ni nani, ameninyang'anya kila kitu.
Ehe. Umekutana naye wapi?
Huko hivi nilikuwa naenda kazini.
Msela? Umemfanyaje huyo msela?
Ye mimi kaniomba tu namba nikamnyima, nikamwambia mimi siwezi kukupa namba mtu kama wewe.
Ukaanza mashauzi yako yale ya kina Brai. Kwenda akakunyang'anya kila kitu.
Kanyang'anya simu.
Unamjua?
Nikimwona namjua, ila jina simfahamu.
Msela. Na msela. Ana dread au hana?
Anazo.
Nishamjua. Yule kaka namjuaga sio mkorofi. Ila umemfanya nini sasa mpaka kukunyang'anya simu? Kwa sababu umemwona vile ni msela msela na wewe mambo yako ni ya juu. Watu wenye hela, ukamdharau. Ndio shakula kwako. Kwa hiyo unataka mimi nikusaidieje?
Dada nisaidie.
Namjua. Kwani chanzo ilikuwa ni nini mpaka kukunyang'anya hivyo vitu?
Chanzo namba dada, kwani wewe uelewi nini jamani?
Mdogo wangu shakuwa matawi ya juu. Ulishindwa kumpa tu namba. Namba, mtu anakuomba namba, namba. Namba ya simu hivi unatoa unampa. Kwani hata ukimpa ukifika mbele ukaiblock atakufanyaje? Atakulazimisha?
Kuna wewe dada kuona ni shauri mimi nimpe namba yule mtu.
Ni si namba tu. Twende kwanza nikupeleke. Ngoja niache na mkoba hapa. Twende nikupeleke upate simu yako, wacha mashauzi. Afu yule kaka mimi namfahamu, sio mkorofi. Yule ni rafiki yangu anasaidiaga kwenye mishemishe fulani hivi. Shoga namba.
Yule demu angejua kama mimi sina shida na simu yake. Sasa sisi wenyewe watoto waone simu za hiyo nakaa nazo za nini sasa? Sina shida na yeye. Kila kabishi kale. Sema nini kibalia ataishi nako tu hivyo. Mimi ngoja takatafuta tu. Takatafuta tu nikarudishie simu yake ila ah.
Na wewe sasa tukifika pale uwe mpole. Usianze yale mashauzi yako. Hata kupa simu.
Sasa mimi nitakuwaje mpole kwenye simu yangu dada?
Niko hapa. Shoga, si unataka upate kitu chako? Unaanza kuwa mkali tena. Ukifika pale kama anataka namba ya simu, chukua simu, mgee namba. Biashara imeisha.
Sawa.
Unalingalinga ukute ndio utazama kwa wewe, achane na wao ambao wanajifanya wana hela.
4597.
Ehe dada ni huyu huyu.
Ndio huyu.
Eh.
Nikwambia kama namfahamu lakini. Oya msela vipi?
Fresh.
Mzima wewe?
Ah, mimi mzima.
Ehe.
Maelekezo.
Poa, kuna kipengele gani kinaendelea kati ya wewe na huyo? Maana amekuja pale amechanganyikiwa sielewi. Ameniambia kwamba umemnyang'anya simu yake. Vipi, ni kweli?
Simu yake yenyewe hapa, unazungumzia simu yake hapa.
Mhm.
Sijataka kelele nyingi wala nini.
Shida ni?
Shida mimi ngoja nikuelekeze. Yaani shida. Da. Sema kwa sababu nimeshafika Kiomboi hapa, nadhani matatizo yote yataisha.
Mhm. Ndio maana nimeamua nije mwenyewe. Nimeahirisha hata kwenda kazini ili nije tumalize hili swala kwanza.
Alafu mbona nani jambo lenyewe halina kipengele kikubwa.
Kaka nipe simu yangu.
Oh, sikia.
Nimekwambiaje wakati tunakuja nimekwambia uwe mpole kabisa. Si nikwambia hivyo?
Sister. Sister.
Niambie.
Wewe mimi nakujua tumefanya mishi nyingi sana kibao sana.
Nakuelewa.
Hata hivyo nimekuheshimu tu ni wewe. Ya sister. Tukiachana na hayo mambo ya simu, mimi simu naweza nikampa tu.
Unajua hivi sio vitu vyako.
Sasa ni wewe mwenyewe unaelewa.
Eh.
Mtoto hapa ametoka kumuelewa sana. Ila nimemuelekeza aelewe. Mimi nikaona tu bora njia rahisi ya kumpata yeye, kwa nichukue hata simu. Au kama vipi aniachie hata namba tu, mimi nitaandika hata kwenye mguu hapa fresh.
Kwa hiyo yani wewe shida ni namba. Hayo mengine mtamalizana.
Namba tu, hata namba tu. Mimi simu namwachia tu anabeba tu. Mimi nitakuwa lazima hata nani simu kwa Juma pale hivi na namtafuta.
Wewe huna haja ya kuwa na mimi, umenielewa?
Si nilikwambia tukija huku uwe mpole na ukaniambia
Dada mwambie nipe simu yangu.
Kwa mimi nikafunga hata mlango nikaondoka. Ah.
Oya, naomba unisikilize. Naomba basi umpe simu. Shida ni namba tu.
Dada nitaharibu mtu mimi hapa.
Kama
Shida na namba, shida mtoto anakuwa anaruka ruka.
Wewe mpe namba ya Aisha akupe simu yako uende.
Tulia basi.
Mpe namba.
Ni game namba niandike hata kwenye nani hapa hivi.
Nipe kwanza simu yangu ndio nije kukupa namba ya simu.
Mpe simu, mimi namba nakupa. Si namba yake tu.
Ah, basi poa. Kwa hiyo namba nipeni kwanza hiyo namba. Maana naweza nikampa nani hapa simu afu namba ikawa jao. Au kwanza basi.
Namba nakupa, namba nakupa.
So mnipe namba ya gari.
Ah, namba nakupa, namba yake nakupa. Siwezi kukupa namba ambayo sio ya kweli.
Oh, ongea kweli sisteri.
Mimi na wewe tena tuanze kuvurugana kisa namba. Namba nakupa.
Sikia ishi. Naweza nikalivunja, unaniangalia.
Nakuelewa, ila naomba ufanye kwa heshima yangu basi. Ah, namba yake hapa.
Wapi? Sema kwa sababu
Mpe sasa simu, namba nakupa hii hapa. Sasa utaandika wapi?
ya kwake kweli, ya kwake kweli.
Ndio, hii hapa ya kwake.
Washika wewe. Wewe vipi? Oa. Jiangalie. Na lako nikupigie simu usipatikane ndio utakubali sasa.
Kwa baada ya kupata simu na niacha. Ah, tangulia hata hivyo nakuta nampa namba.
Nipe nafasi moja tu, nikuonyeshe upendo wa kweli, usisikilize ya mtaani.
Nawe nishakwambia mdogo wangu, siku moja moja tunatoka tunaenda hata sehemu tunakaa tunapiga story. Sio kila siku kazini kazini. Kuna siku za kutoka tukapige tu story. Mbona mjibu au hujapenda huu mtoko?
Sasa unaenda wapi?
Tunaenda hata tukazurure zurure huko tuangalie hata mazingira.
Twende.
Au hujalizika?
Twende.
Ah, tu. Tukakalia yale magogo pale au unasemaje?
Sasa subiri. Tunapitaje humu?
Kujiona Slay Queen. Twende kutengenezea njia. Dadako hapa. Vinakuchoma? Ndio. Njoo taratibu bwana.
Deki. Kwani mkute mchumba sasa kwanza ni mtwangie hapa sema kwa sababu nani ya Shabani, simu yenyewe ya Shabani, sema dogo waga mizinguo mingi kichizi yani. Ila so kesi. Ngoja nimkute hapa kwanza. Maisha ya kweli, maisha ya kweli tunacheza kisingeli. Oya, oya mchumba itikeli. Ah, takuja kuwa msanii bonge la msanii alafu mtoto namweka pale hivi maisha ya kweli au sio? Sema nini? Ngoja nimcheki mtoto hapa. Maisha ya kweli tunamaliza kama hivyo kibalia yani, au sio? Ngoja. 07997857 8. Tunaishi kwa itikeli hizi singeli tunazocheza cheza. Ngoja mtoto huyo hapa anaita. Ah, kudadeki walai. Simu zenyewe jao, unapiga simu zina mtoto vipi huyu? Ngoja nimcheki tena mara ya pili, maana Voda wana wivu.
Utaweza kweli kupanda kwenye haya magogo au nikupandishe?
Wewe twende tu.
Auti ya leo kali. Kama ya Usukumani vile. Basi yani leo najisikia raha kaka upepo leo. Najisikia kama niko dizimu.
Kwa upepo gani hasa wa ajabu?
Ah, yeah.
Msubiri kwanza.
Nani tena? Bwana She.
Namba ngeni shoga.
Haya, mpokea.
Halo.
Hello.
Mambo. Ishi. Muoni hapo naongea naye.
Msela.
Kwa unijui, si ndio? Kwa siku mimi nimechukua simu pale hivi, mkuja na sisteli pale, kwa dakika ya mwisho saizi unijui, si ndio?
Koma tena kunipigia kwenye hii namba. Umenielewa?
Oh, nakuja nifanye kitu balaa, yani nakuja nije nifanye balaa, mwisho wa siku nije naonekana mimi mtoto mbaya sana. Unamjua mtoto Idi? Mtoto Idi kishafanya mabalaa, mabalaa sasa. Achana na mtoto Idi, mimi ni mtoto huyo huyo unayemjua wewe. Ngoja nifanye vitu vibalaa wapi sasa? Amekata simu. Bwana nimkute huko sasa. Maisha ya kweli.
Kwani mapenzi ndo yapi dunia?
Nani tena huyo?
Bwana, hebu tuondoke kwanza, kashaniharibia hadi na siku.
Sasa nakuharibiaje siku ghafla? Ni nani huyo msela huyo? Asiwe yule ninayemuwaza.
Bwana, hebu twende.
Kaa hapa kwanza niambie huyo msela ni nani? Sio yule jamaa aliyekunyang'anya simu siku ile kweli wewe?
Ndio yeye.
Naona msela kaamua kutoka kulegeza kamba. Eh?
Tuondoke.
Kaamua kupenda mazima. Kaa hapa wewe, tuondoke wapi? Kwa vipi sasa? Yule msela akipenda anapenda kweli. Hii, wewe. Kwa hiyo
sasa na wewe dada, mimi wa kuishi na yule.
Sio kuishi na yule. Mmehangaika sijui na yule sijui ni junior sijui kwanza shanitoka mtu mwenyewe kutelekeza geto. Haya, unaweza kujikuta unazama kwenye penzi la msela, wewe mdharau vile vile.
Mimi kabisa. Hebu tuondoke kwanza.
Kwa hiyo na mtoko wetu ndio usharibika.
Ndio hivyo.
Tuna mapenzi yao. Yaani leo nilivyokuwa na hamu ya kuzurura zurura, hiyo ulivyokikata mudi. Hebu ngoja mimi niende nyumbani.
Unampenda na yeye ana mpenzi, moyo unapitia mengi magumu, ninaye mitaji na yeye ana mtu, nisiyempenda ananipenda, kwani moyo unanichanganya.
Ah, sister.
Vipi?
Fresh, mambo mengine.
Poa, mzima?
Mimi mzima sijui.
Tupo.
Sana.
Nimekutembelea leo.
Ah, kama unavyoona.
Na jiko tena.
Ile jiko nitakupa maelezo baadaye.
Niambie.
Ila sikia nikuelekeze.
Ile siku ile umenipa namba, si umenichomesha mahindi. Mimi hata sielewi. Unajua mimi sielewi mtoto wa watu hapa.
Ile namba ilikuwa ya kweli. Mimi na wewe tumetoka mbali, tunasaidizana mengi. Siwezi kufanyia hivyo. Ile namba ilikuwa ya kweli.
Wasikia nikuelekeze kitu kimoja, sawa sister? Unajua nakuheshimu sana sister. Ile dakika mwisho mdogo wako anazingua.
Kwani mara ya mwisho umempigia lini?
Nimempigia leo sawa. Tena sasa hivi. Nimempigia simu.
Ile jiko
Sikia sasa nikuelekeze. Nimempigia simu. Mtoto huyo mieusho mingi. Oh, we nani?
Hapo hapo. Wakati unapiga simu tulikuwa wote.
Ah.
Nikaona anapokea simu msela, nikamuuliza ni nani? Tulikuwa na mizunguko yetu. Baada ya kupokea ile simu ikatutoa kwenye mudi. Ila usijali, ngoja nikuitie. Lakini hujanipa maelekezo ya hilo jiko.
Chana nalo jiko, mimi najua nafanya nini.
Usijali. Nikute hapo.
Nipe nafasi.